Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, bila shaka leo ni siku ya furaha tena sana, siku ambayo kwamba kwa Mola wetu ni ridhaa kwake kupatikana kitu kama kinachopatikana sasa hivi, na kwa walimwengu hususan mabibi harusi na mabwana harusi, nyoyo zao ziradhi, nyoyo ambazo kwamba zimejaa na furaha tele kwa kupatikana jambo kama hili. Mwisho kabisa, nasi pia tuko furahani kwa kuhudhuria kwenye jambo la kheri. Mimi sitokuwa na mingi ya kuzungumza kwa sababu wakati ni wakati finyo na kuna mingi ya kufanywa na kila kitu kina haki yake. Nasi tuambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, kila chenye haki kipawe haki yake. Kwa ajili hiyo tutaifungua hafla yetu hii kwa Qur'ani tukufu. Lakini kabla ya hapo, pongezi kubwa kwa mabwana harusi wa leo. Mungu awajazie kila la kheri kwa kuhudhuria kwenye ibada ya swala kwa wakati. Ni wingi kati ya mabwana harusi kwenye kufeli kwa upande huo. Mtu huja swala ishaswaliwa, kisha hata si swali afungishwe nikaha aondoke ende zake. Mwenyezi Mungu awabariki, na ni mfano wa kuigwa, twastahiki sisi kuiga. Hafla yetu tafunguliwa na Qur'ani tukufu takaosomwa na imamu wetu Yusuf Abdul Qadir, falyatafadhal mashkuran maajura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا.
فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Mashaallah, shukran sana ustadhi kwa kisomo kizuri chenye kuathiri. Ndugu zanguni, sisi Waislamu tuko kwenye neema, neema kubwa sana, neema ya Uislamu. Ndipo kuna mmoja siku moja alisikiwa akisema, alhamdulillahi ala ni'matil Islam, namshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya neema ya Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innaka latahmadullaha ala ni'matin adhimatin, hakika yako wewe unamshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya neema iliyo kubwa sana. Sasa kwa Uislamu kuna kitabu kitukufu cha Qur'ani. Maisha kamili ya mwanadamu yapatikana kwenye kitabu hichi, kiwa ni ndoa, kiwa ni kifo, kiwa ni talaka, kiwa mirathi, chochote chapatikana hapa. Ni sisi tuliwazike kwa kitabu hichi kukifanyia kazi kitabu kama hichi. Sasa hivi ni kalima inayohusiana na mafungamano haya ya ndoa itakayotolewa na Sheikh Yusuf Abdu. Nasaha hii hususan kwa mabwana harusi, umuman kwetu sote. Falyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Kwanza karibuni, karibuni nyote mliohudhuria. Wengine mtajiuliza karibuni hii ya nini, na huu ni msikiti, na msikiti hauna mwenyewe, ni wa kila Muislamu. Mimi siwakaribishi msikitini, nawakaribisha harusini, sababu hii harusi ni yetu. Naona kuanza mazungumzo bila ya kuwakaribisha itakuwa si sawa. Kwa hivyo tibtum wa taba mamshakum wa tabawwa'tum min aljannati manzila. Maneno si marefu, lakini tunataka tuyafungamanishe haya maneno na hili ambalo limetukusanya hapa. Tuko kwenye ndoa, jambo ambalo ni msingi wa kubaki asli ya mwanadamu katika hii dunia. Msingi huu ndio mustakbal wa umma. Sisi tutazama ni watu wawili wanaooa, lakini tuwe na mtazamo wa kuwa ni misingi miwili katika jamii leo yaekwa. Maana hawa biidhnillahi taala baada ya miaka 20 wakikosa kosa watoto wanne wamezaliwa katika jamii, aidha watakuwa wachangia kusuluhisha umma au kuharibu. Kwa hiyo ni masala adhim. Ninachotaka kusema, nataka kuambia mabwana harusi, Hawa ataka nini kutoka kwa Adamu? Hawa ataka nini kutoka kwa Adamu? Kwa lugha nyingine, mwanamke ataka nini kutoka kwa mwanamume? Moja kwa moja haya khas ni ya kwao na wote ambao ni wanaume. Na nimsikia shekhe mmoja akisema yule ambaye hajaoa wake wanne bado huyo afaa kupewa mawaidha kuwa hajakamilisha. Kwa hiyo haya maneno yatawafaa wote, ila aliyekuwa ashamaliza tena kidogo huenda yakamsaidia, lakini kuliko wale wengine. Hawa ataka nini? Jambo la kwanza kabisa, mwanamke Ataka ahisi kuwa yule mume ametambua kuwa yeye ni mke. Hili ndilo jambo la kwanza mwanamke yualitafuta. Jambo la kwanza mwanamke ataka ahisi kwamba mume niliye naye yuwatambua kuwa mimi ni mke. Yanayoambatana na hayo ni kutafuta amani kwanza, apate mahali pa kutegemea. Mwanamume ni asli ya mwenye nguvu. Arrijal qawwamuna ala nisa, ni ya kumpa mwanamke amani kwamba mimi nimehamiwa na ngome, mimi niko kwenye amani hapa, mimi natunzwa, mimi natazamwa, mimi nikikungua hapa ninaye wa kuniinua, mimi nikilia ninaye wa kunifuta machozi, mimi nikiwa na huzuni ninaye wa kuniliwaza. Hili ndilo jambo la kwanza. Wanaume wakiteleza wakakosea, wakataka kudhihirisha ile rujula ile ya nguvu ya uume ule kwa advantage ya udhaifu ya ule mwanamke, wameharibu, kwa sababu mwanamke atakuwa ameshakosa amani. Mwanamke atakiwa yeye saa zote awe katika utulivu kwamba nina mtu yuanihami. Na hili mwanamke halitafuti kwa mume tu, ameanza kulitafuta nyumbani kwa baba yake. Isipokuwa maal asaf hawabahatiki wengine kuyapata hayo hata kwa baba zao. Ndio utaona baadhi ya wanawake ni wepesi kuteleza lau watapata mwanamume yoyote nje atakayompa yale aliyokosa kwao. Wewe baba ukiwa nyumbani ni ngangariti, no yes no, hiyo ni no, tuna vita na kuwapiga makelele, hawana raha, hawana basi. Akateleza yule mwanamke kule nje, apate mwanamume tu mwenye ulimi hodari na mwenye mistari mizuri, yuenda na maji, sababu yule ametambua kwa yeye ni mwanamke. Kwa hivyo bwana harusi, jambo la kwanza mke anachokihitaji ni hiko, ujue ahisi yeye kwamba mume niliye naye atambua kuwa mimi ni mwanamke, apate yale yote anayoyahitaji. Jambo la pili, mwanamke anahitaji mwanamume awe ni mwenye mapenzi. Huyu mwanamke maumbile yake yeye ameumbwa ni mtu wa atifi. Hata wataalamu watuambia bongo la mwanadamu, mwanamume huwa yuatumia bongo la upande wa kulia na mwanamke upande wa kushoto. Upande wa kulia yataamak katika kufikiria, anapotaka kufanya jambo huwa yuwafikiria, kwa hiyo yualifanya lile jambo tibqan ya zile fikra zake. Mwanamke hayuko hivyo, mwanamke ni atifi. Wewe kama waona kuingia nyumbani vile ukajifanya simba, kija wewe pesa za chakula hizi, magunia mchele haya hapa na nini, ukiwa wafikiri kwa kufanya hivyo ndio utajenga mapenzi kwa mke, abathan tuhawil, umekosea sana mwanamume. Mwanamke ataka ukiingia, hani salamu alaikum, busu, sina mwingine zaidi yako, uhibbuka la tafsira indi li sabwati ufassiru madha wal hawa la yufassaru. Mwanamke ayapenda haya, wallahi ukamletea saa ya thamani ya 5,000 umpe na maneno ya shairi, na kama una sauti mzuri muimbie kabisa. Ahsan, mwanamke hapo ataathirika zaidi kuliko hiyo saa yako. Kwa hiyo ikiwa mwanamke ni mtu wa kisampuli hiyo, ni kwamba yeye ataka mapenzi, na mwanamke mapenzi yake na mwanamume pia ni tofauti. Baadhi ya wanaume ni wazito wa kudhihirisha mapenzi yao, yeye aona akileta dera, akileta sijui saa, akileta nini, mwanamke ataka kuambiwa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aulizwa tena ndani ya msikiti na watu wamejaa maswahaba, ya Rasulullah, man ahabbu nnas ilayhi, wampenda nani zaidi? Aisha. Dunia nzima ikapata habari, Mtume atangaza ampenda Aisha, wala hakuona haya. Aisha, naam, acha tufe kwenye mapenzi haya kheri na ya halali. Hakuna makosa mtu kugaragara akafa. Asiyejua kurai si mlezi wa mahaba. Rai, anguka, shika maguu, mwambie mke wako kupenda. Wengine wanasema yule bwana amefanywa bwege bwege kwenye mapenzi, hataki kupika jikoni, ingia naye upike. Alipika Mtume, alisaidiana na wake zake, alifanya mengi na wake zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ilivyokuja ni kwamba alikuwa akifanya akisaidiana na wake zake kwenye kazi za nyumbani. Usisubiri kutakuuliza ilikuwa akifanya nini kwenye kazi za nyumbani, utajaza wewe tu. Maana yake ilikuwa Mtume haoni ni zito hilo kwenda na mke wake akasaidiana naye kazi akawa. Sasa lakini shida ni kwamba jamii tunaoishi, wewe hata ukataka kuyafanya hao na macho yako kwenye mlango, asijakaingia shangazi yangu, mjomba wangu, mama yangu, akiingia akaniona mimi niko kwenye mambo kama haya, nafikiri habari itakayotoka si nzuri kule.
Alhamdulillah, hatuna mtoto, ashakwisha, ashakuwa bwege. Nakwenda kumuona mwanangu kule, yuwatamba mwanangu. Nilikuwa kimtuma hata dukani kwa hataki, lakini mwenyewe atamba kwa mapenzi yake Sheikh. Kama kumsaidia mtoto kumsafisha kuna ubaya gani Sheikh? Sisi shirika wale watoto nyinyi, hiyo kupikia jikoni ukasema mke wangu mimi nepi nitambadilisha mimi hii, kuna shida gani? Hakuna matatizo. Kwa hivyo mabwana harusi, mwanamke ataka kupendwa, mwanamke ataka kudhihirishiwa mapenzi. Tusirefushe sana, tukianza 1 2 3 tutakwenda mbali. Mungu atujalie kila la kheri. Jazakumullah khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah, shukran sana Sheikh Yusuf. Nasaha fupi lakini yenye maana tele. Lau ungekuwa siwali ningekwambia uendelee mpaka alasiri, lakini leo kwamba tuna hamu awali pia. Wallahi kusema la uhakika, maneno tamu na nasaha tosha hizo kutoka kwa Sheikh Yusuf kwenye kwake kustadili kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba sisi tumeambiwa lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kiigo chema kwenye sisi kufaulu katika mambo kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu mtume kuna siku alisikiwa akisema maneno haya, mabwana harusi, alhamdulillahi alladhi razaqani hubba Aisha, himdi na shukurani ni za Allah, namshukuru Allah kwa yule aliyeniruzuku mimi pendo la Aisha. Pendo la Aisha kwa mtume kumpenda Aisha na Aisha kumpenda mtume. Na haya mabwana harusi hayaji mpaka uanze wewe kwanza kumpenda bibi harusi. Hakuna mwenye ghera tena saa nyingine hata la kijinga kuliko mwanamke. Mwanamke kila ukitaka kushindana naye mambo huharibika na mambo huchefuka. Anzeni kuwapenda mabibi harusi wenu ili na wao wasimame kwenye kuwapenda. Mukiingia majumbani, chembelesho shekhe, msiwe wakali, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiingia nyumbani basaman dhahakan, Mtume ilikuwa akitabasam na Mtume akicheka. Lakini pia twawaambia, mkiona munkar kwenye majumba yenu pia msicheke, simameni kwenye kukanya munkar, kisha chekeni na mutabasamu. Allah tabarak wa taala wafikie kila la kheri. Sasa hivi ni khutbatun nikah ambapo kwamba itasomwa na Sheikh Yusuf Abdo, kisha mabwana harusi ni wawili, mmoja atafungishwa na Sheikh Yusuf Abdo na wa pili atafungishwa na mudir wa madrasa yetu ya Madina, Ustadh Abu Bakar Sheikh Ali. Falyatafadhal mashkuran majura ya Sheikh Yusuf.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. قال الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. فإن الله عز وجل أحل النكاح وندب إليه، فقال سبحانه: وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. والله عز وجل حرم السفاح وأوعد عليه، فقال جل جلاله: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. والنبي صلى الله عليه وسلم حث الشباب على الزواج، فقال صلوات ربي وسلامه عليه: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Aidarus Tahir Umar. Naam.
Naam.
Uzawijuka ala ma amara Allah bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Naam.
Naam.
Aidarus Tahir Umar,
Naam. Naam.
nakuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, muoane kwa wema, na likitokea la kutengana vile vile mutengane kwa wema. Naam.
Naam.
Aidarus Tahir Umar, zawajtuka wa ankahtuka Zahara binti Abduhu Obo bilmahri almuttafaq alayh.
Naam.
Qabiltu tazwijaha wa nikahaha bilmahri almuttafaq alayh.
Qabiltu tazwijaha wa nikahaha bimahri almuttafaq alayh.
Aidarus Tahir Umar, nakuozesha Zahara binti Abdi Obo kwa idhini yake na kwa idhini ya wali wake kwa mahari mulioelewana.
Naam.
Nimekubali kumwoa Zahara binti Abdi Obo
Nimekubali kumuoa Zahra binti Abdi Obo
kwa mahari tulioelewana.
kwa mahari tulioelewana.
Wa ana zawajtuka iyaha, na mimi nimekuozesha. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma bil khair. Amin.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ya Muhsin bin Tahir bin Umar.
Naam.
Uzawijuka ala ma amara Allah bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Naam.
Naam.
Ya Muhsin bin Tahir bin Umar.
Naam.
Uzawijuka Sumayya binti Sharif Yusuf Samabana al-Ansariya biidhniha wa idhni ahliha wa idhni waliha wa bil mahr al-muttafaq alayh.
Naam. Qabiltu تزويجها نكاحها بالمهر المتفق عليه.
تزويجها نكاحها بالمهر المتفق عليه. يا محسن بن طاهر بن عمر.
Naam.
زوجتك وأنكحتك سمية بنت شريف يوسف صمبانة الأنصارية بإذنها وإذن وليها وبالمهر المتفق عليه.
قبلت وتزويجها ونكاحها بالمهر المتفق.
تزويجها ونكاحها بالمهر المتفق عليه. وأنا زوجتك بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تكبير تكبير تكبير.
Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Hapa ndio kilele cha hafla yetu ya leo, na baada ya hapa, hapo nje pana tabarruk ambao kwamba ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubwa ni kwamba kwa niaba ya familia zote mbili wanatoa shukrani zao za dhati kwa kuwashukuru baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutupa wakati wenu na kuacha shughuli zenu kwa kuhudhuria kwenye kuifanisha hafla kama hii. Allah tabaraka wa taala walipe kila la kheri. Allah waregeshe makwenu salama salmini, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.